E bwana, mambo ni aje? Mambo ni vipi bwana? Katika siku ya Harambee ambayo tunaona watu walikuwa wakichangia timu za taifa walikuwa wakizichangia mchango. So timu ya Misso Misondo ilipanda stejini hapo kwenda kuperform kutia fora kabisa. Ni kama tunavyofahamu kwamba Mr Misondo hawana jambo dogo, hawana kitu kidogo, kitu chao ni kikubwa sana. Ni watu ambao wamekuja na ubunifu wa hali ya juu na wameweza kujipatia mashabiki wengi ambao wanawapenda na wanaokubali kinoma noma, yani wanafuatilia sana kazi zao za kimuziki ambazo wanazifanya. So siku hiyo katika siku ya Harambee Mr Misondo alipanda stejini hapo akawa na perform kabisa akicheza, unaona jinsi walivyokuwa akiachia yani wakicheza kwelikweli, wakijitoa yani, na ni watu ambao wana ubunifu wa kipekee, wamekuja na ubunifu wa kipekee kabisa, ni katika upande wa mziki, na watu wengi wanakubali sana, wanawapenda, wana staili yao fulani hivi, unajiona jinsi wanavyocheza hapo, wanavyojiachia yani. Hii ni staili yao moja amazing, ambayo staili hii pia imeweza kuwavutia watu wengi na kujipatia sana mashabiki wengi ambao wamekuwa wakiwafuatilia sana kina Mr Misondo kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wanaofanya yani. Staili hii ya kuvaa makoti kama watu wazee, yani wanavaa fulani hivi nguo kubwa kubwa hizi, yani kama wazee fulani hivi, yani makoti makubwa, suruali kubwa, ni kama wazee fulani hivi wa kitambo hicho yani. So hii ndo style ambao wao wamekuja nao kwenye game la muziki, lakini pia style hii imeweza kupokelewa sana na mashabiki wengi, wamependa yani. Tunaona jinsi wanavyocheza yani, michezo yao hawana style moja fulani, yani style zao wanabadilisha badilisha yani, unaona mara twende huku twende kule, hatari yani, na koti lao yani wanapepea tu yani, lakini watu ndo wanapenda hivyo yani, katika vitu ambavyo wanavifanya yani, watu ndo wanavutiwa na staili zao hizo ambazo wanazicheza, na ndio maana wameweza kujipatia wafuasi wengi. Mr Misondo ni watu ambao wameweza kujipatia sana mashabiki wengi mpaka sasa hivi ambao wanapenda sana kazi zao za kimuziki. Hiyo ni inasema kwamba twende kwa DJ, hiyo anaelekea kwa DJ wao kabisa hapo, DJ wao Mr Misondo, wanaenda kwa DJ wao ambaye anapiga biti kabisa, mtaalamu huyo, wanamfuata DJ wao ambaye ndo mkuu wa kundi kabisa hili, ambaye anafanya vizuri sana kwenye kupiga mabiti hayo, na ndo huyo hapo DJ kabisa akiwa anaweka vitu yani, anachia vitu alafu madansa yake ndo anacheza DJ huyo Mr Misondo, bonge la DJ kabisa ambaye ana ubunifu wa hali ya juu sana, biti anazibadilisha badilisha hivi, anaweza kaekea nyimbo ya mtu fulani na bado akaibadilisha akaichange na ikapendeza. Huyo ndo Mr Misondo bwana, anapiga piga gitaa, anapiga piga vinanda hapo, fundi kabisa, hatari yani. So walikinukisha kweli, ambapo tunaona mashabiki walijaa sana hapo kushangilia, kuangalia burudani kabambe kabisa kutoka kwa Mr Misondo. Hiyo inaitwa twende kwa DJ. Hiyo ni hatari sana. Halafu anakata kona tena anarudi zao kwenda kuendelea kuperform. Hii ni style fulani amazing ambayo imezidi kuwakosha watu wengi na wanapenda sana ubunifu ambao wamekuja nao. Kiukweli wameteka soko la mziki kwenye upande wa game la mziki. Mr Misondo wameteka sana kwenye upande wa game la mziki kutokana na upekee ambao wamekuja nao. Lakini pia tunaona kwenye mziki bwana, maana inabidi mtu unapokuja kwenye mziki huwa na ubunifu wa kipekee. Ndio ubunifu huo ambao tunaona wao wanautumia, lakini pia hata watu mashabiki wengi wanapenda sana ubunifu ambao wanautumia. Mr Misondo kundi lao ni vijana wadogo tu, sio kwamba ni vijana wakubwa bana, ni majanki tu vijana wadogo yani. Lakini ndo hivyo wana ubunifu mkubwa ambao wamekuja nao, na ubunifu huu ambao wamekuja nao pia hata watu wengi, mashabiki wengi wamependa, wamependezwa na ubunifu ambao wamekuja nao, ndio maana wanazidi kujipatia sana mashabiki wengi ambao wanazidi kuwafuatilia. Lakini pia content zao ni content ambazo zimekuwa zikifuatiliwa, tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii like, kama huko YouTube tunaona content zao watu ambao wanawashuti zinaangaliwa sana, na hii ni kutokana na ubunifu mkubwa ambao wanao. Kwa hiyo wanafuatiliwa sana kutokana na ubunifu wao waliokuwa nao, makoti yao hayo kama ya wazee fulani vya kizamani na uchezaji wao kama wa wazee fulani wa enzi hizo. So hii ndo style fulani amazing ambayo inazidi kuwafanya sana watu wengi wanapenda sana ubunifu huu ambao wanautumia. Kiukweli game la muziki wameteka, lakini kingine ukiangalia wapo chini ya lebo kubwa FM hapo ni lebo kubwa sana, ambao sehemu hiyo ambao walipo ni sehemu kubwa, na ndio maana wanazidi kuwa brand yao haishuki, yani inazidi kuwa kubwa kila siku yani. Lakini pia tunaona ni wasanii ambao wapo karibu na wasanii wakubwa kama kina Rayvanny, wapo karibu nao, kina Harmonize wapo karibu nao sana watu hawa. So ni ubunifu mkubwa ambao wanao, lakini wapo karibu na watu wakubwa. Huyu ndo Mr Misondo bwana, DJ kabisa hodari ambaye anapiga vitu.
Anapiga vitu kweli kweli. Burudani ni mwendo wa kuamka, ni mwendo wa bandika bandua, burudani hiyo ambayo wanaitoa Misso Misondo, vijana wadogo tu, lakini wana ubunifu wa hali ya juu ambao ubunifu huu kweli umeweza kuwafanya watu wengi waweze kuvutiwa na waendelee kuwafuatilia sana kutokana na ubunifu mkubwa ambao wanaofanya. Kiukweli kila mmoja anakuwa na bahati yake ya kutoka kimziki. Unajua kwenye mziki bwana, kutoboa ni ngumu sana na sio rahisi hata kidogo, lakini kila mmoja anakuwa na bahati yake, lakini pia anakuwa na njia yake ya kuweza kutoboa kimziki. So kina Mr. Msondo wao, hii ndio njia yao ambao wao wameweza kupitia na wameweza kutoboa mpaka sasa hivi walipo. Tunaweza tukasema kwamba wameshakwisha kutoboa, wameshakwisha kujipata, kwa sababu mpaka sasa hivi wana wafuasi wengi ambao wanawapenda na staili yao hiyo ya katika katika hiyo ambayo inawakosha sana watu wengi wanapokuwa wanaangalia, wanaenjoy style hiyo ya katika katika, pia na mikoti yao, twende huku twende huku, hiyo ni hatari sana ambayo yani hatari vibe, bonge la vibe kubwa, yani wewe mwenyewe ukiwa unaangalia yani una enjoy. Hawatumii nguvu kwenye kucheza, yani hawatumii nguvu sana, lakini wanacheza tu kidogo kama hawataki, yani hawatumii nguvu, na ubunifu wao huu ndio unawafanya watu wanazidi kuenjoy, wanapenda kuwatizama. Yani hiyo inaitwa twende kwa DJ, wanashuka hivi wanashuka zao hivi, yani wanaenda kucheza, yani hatari sana, yani amazing. Alafu na staili yao ya twende huku twende huku, kushoto twende kulia, baraa sana, ni noma noma, yani kitu ambacho anakifanya ni kitu cha kipekee sana. Kitu amazing, ni ubunifu mkubwa sana ambao wanaofanya sana wasanii hawa, na mpaka sasa hivi wameshakwisha kuliteka soko la mziki Tanzania. Ukizungumzia Misso Misondo, so hakuna mtu asiyewajua, hata watoto wadogo wanawajua kutokana na ubunifu mkubwa ambao wanaofanya. Hawachezi kimatusi, hawachezi vibaya, bali wanacheza kwa heshima kabisa, yani kinizamu. Kwanza walivyovaa, wamevaa kwa heshima kabisa, ni soma mavazi yale ya ajabu ajabu, wamevaa kiheshima kabisa yani. Hiyo inaitwa twende kwa DJ, wanaenda kwa DJ wao, mzee wa kupiga mabiti hatari, anachukua nyimbo ya mtu yoyote lakini anaingizia biti yake na biti pia inanoga. Huyo ndo DJ, kijana mdogo tu, ni kijana mdogo tu, lakini ndo hivyo ubunifu wake mkubwa, kipaji chake ni kijana mdogo tu, lakini ubunifu wake mkubwa sana umeweza kumpa umaarufu mkubwa sana kwenye game la mziki. Ni kijana mdogo tu, lakini ana ubunifu mkubwa sana ambao ubunifu huu umeweza kuwafanya waweze kujipatia mashabiki wengi sana, waweze kuwafuatilia kwenye kazi zao za kimziki ambazo wanazifanya. So kila mtu ana bahati yake ya kutoboa katika maisha, katika life. Kila mmoja anakuwa na njia yake ya kuweza kutoboa. Tunaona hawa vijana ni wadogo tu, lakini tayari wameshakwisha kutoboa, wameshakwisha kujipata yani. Na hivyo wanafuatiliwa na watu wengi, lakini pia wapo chini, wapo karibu na wasanii wakubwa kama kina Rayvanny, kina Harmonize, wasanii wakubwa kabisa kwenye game la mziki ambao wanafuatiliwa sana katika sanaa ya mziki. Ni wasanii ambao wanafuatiliwa sana na pia wana brand kubwa. So kina Misso Misondo wao wapo karibu nao, na ndio maana wanazidi brand yao inazidi kuwa kubwa, yani haishuki. Staili zao hizo ni amazing kiukweli, watu zinawakosha sana yani. Yani ukiona watizamo na enjoy, twende huku twende kule, hatari yani. Hiyo ambayo anacheza hiyo ni baraa sana, kotao nini, fashion fulani kama za kizeezee fulani hivi, wewe unaona kama wazee fulani hivi, lakini wenzako ndo hivyo wana enjoy, wanapata posho nene, wanapata mapesa, wanapata wafuasi wengi na wanazidi kuwa mabrandi, wanazidi kuwa brandi kubwa, wanazidi kufuatiliwa, lakini pia wanazidi kupiga pesa kutokana na ubunifu wao mkubwa. Kwa mtu mwingine anaweza akasema kwamba ni washamba tu kwa jinsi walivyovaa, lakini sio ushamba la nini, ila ni ubunifu fulani hivi ambao wao wameamua kuja nao kwenye game la muziki, na hatimaye ubunifu huu ambao wamekuja nao wameweza kujipatia wafuasi wengi ambao wamependa hivyo hivyo jinsi walivyo, wamevutiwa nao na ndivyo hivyo wanawapenda hivyo hivyo jinsi walivyo. Kina Mr. Misondo ambao wameteka sana game la muziki. Hiyo ni style hatari amazing sana, ni baraa yani kama wazee, lakini hakuna uzee wote hapo, ni vijana wadogo tusema. Style zao ambazo wanazitumia ni za kizee fulani hivi, lakini ndo hivyo ni style tu, lakini wao ni vijana wadogo tu, majanki yani vijana wadogo tu ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la muziki na wamejipatia wafuasi wengi. So hao ndo kina Mr. Msondo bwana, ambao wameteka sana game la muziki la Tanzania, na hawa kila siku wanazidi kutrend, wanazidi kufuatiliwa sana na watu wengi kutokana na ubunifu wao mkubwa ambao wanaofanya. Hapo tunaona show wameimaliza kabisa na rudi zao kwenda kupumzika, na huyo ndo DJ wao kabisa, hatari, kijana mdogo tu lakini ameshakwisha kupata shavu nene, ubunifu mkubwa ambao anaofanya. Yes, ona bayo.